Swala la udukuzi pia, kamati ya BET iliangalie vizuri, ilizingatie vizuri sana. And all we know kwamba Abigail Chams ndo msanii wa kwanza wa kike kwa East Africa kunominiwa kwenye hizo tuzo. Mcheza kwao hutunzwa siku zote. Inabidi kwamba kama tunataka heshima irudi nyumbani, heshima irudi Tanzania, basi we have to support her. Tunaona kabisa janja janja za mitandao zipo. Ni kweli Afrika Kusini wametuzidi kiteknolojia, kwa hiyo sasa wanatupiga pale, unajua wanasema wanapiga kwenye mshono.
E bwana, mambo vipi mwana Mega Media TZ? Bwana, leo kwenye On Trend nipo na moja kati ya wafuasi wazuri sana wa social media. Tunaweza kupiga naye story mambo mengi sana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, na si mwingine bali ni Balama TZ. Balama, mambo vipi?
Bwana, kama kawa inakuwaje?
Fresh mission yaje?
Ni salama sana.
Sasa kama tunavyojua wewe ni moja sana ya mdau wa mitandao ya kijamii na tunavyojua katika tasnia yetu ya burudani tumepata habari njema sana, Abigail Chams ameweza kuwa nominated katika tuzo kubwa sana duniani za BET akipigania kipengele cha Best New International Act akiwa na watu wengi sana ambao wanafanya vizuri sana katika hiyo tasnia za music kama kundi la TXC kutokea pale South Africa. So kwa unavyoona na mwenendo kabisa wa upigaji kura, vipi Abigail Chams anaweza kushinda kwenye hii tuzo?
Uwezekano wa kushinda huko kwa asilimia kubwa sana, licha ya kwamba sio asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa we trust kwamba Abigail Chams anaweza akashinda hizo tuzo za BET. Kitu cha kwanza ni heshima kubwa sana kwa msanii kama Abigail Chams, as we know and all we know kwamba Abigail Chams ndo msanii wa kwanza wa kike kwa East Africa kunominiwa kwenye hizo tuzo, sio kuchukua hapana, kwa sababu kuchukua bado hajachukua, we know. Kuwa nominated kwenye tuzo za BET kipengele cha Best New International Act as msanii ambaye anachipukia, na tukumbuke kwamba ngoma gani ambayo imemweka kwenye hiyo nomination ni ngoma ya Me Too ambayo imempeleka best, imempeleka international sana, ambayo alishirikishwa na alimshirikisha Harmonize Amir. First of all support naona ni kubwa sana. Congratulations to serikali, pongezi kwa wadau wa muziki na ma legend wote wa muziki. Naona wasanii kama vile Zuchu, ya Mimi Mars, Vanessa Mdee, Rayvanny na Harmonize mwenyewe, naona wameplay part kubwa sana katika kusupport au katika kuinfluence wapiga kura wazidi kupiga kura zaidi kwa Abigail Chams. Pia Mheshimiwa Gerson Msigwa nimeona juzi ameboost sana ya post yake aliyoposti, naona watu wamesogea sana kwenye ile account ya BET kwa ajili ya kumpigia kura Abigail Chams. So support ni kubwa sana. Ina maana kwamba hata akishinda ataelewa kwamba mchango mkubwa umetoka kwa Tanzania. Unajua tena mcheza kwao hutunzwa siku zote. Inabidi kwamba kama tunataka heshima irudi nyumbani, heshima irudi Tanzania, basi we have to support her. Tunatakiwa tumsupport kwa hali na mali, na support sio kubwa kama unavyojua, support ni kuhusu kupiga kura tu. Na ninavyoona kama hakuna janja janja kwenye swala la kuchambua chambua, basi mimi naamini atashinda. Kama unavyojua kwamba imetokea fununu fununu sana kuhusu kuboost likes kwenye ile posti ya BET, kwa sababu kwenye nomination ya Best New International Act kwenye ile BET Abigail Chams anashindana na watu wengi sana. Kuna zaidi ya wasanii 10 ambao wamenominatiwa pale kwenye kile kipengele cha Best New International Act, lakini competition kubwa ni wale dada wawili TXC kama sikosei, kutoka South Africa. Unajua unaposema competition kubwa ni kwamba tunaona interval ya competition iliyoko kwenye like, kwenye comment na engagement nyingine zote kwenye ile posti ba kubwa iko kwa Abigail Chams pamoja na TXC, si ndio? Swala la kuboost mimi naamini kwamba lipo kwamba bwana, kuna kitu tunapigwa changara macho pale licha ya kwamba TXC ni kweli ni wasanii wazuri. Ukitaka kuangalia Abigail Chams na TXC wanaposhindana ni kwamba tunasema ngoma ambayo imetoka hivi karibuni au kazi ambayo wameifanya hivi karibuni. Kazi aliyofanya Abigail Chams hivi karibuni ni kazi ya Me Too ambayo imempeleka very very viral. Kazi ambayo amefanya TXC ni kazi ya inaitwa Yebo ambao ameshirikisha wasanii kutoka South Africa pia, lakini pia Davido amefanya remix pia kama miezi kama 9 10 imepita hivi. So ni ina boost sana, ni ngoma nzuri na pia ili trend sana, lakini kwenye swala la kufanya janja janja, wanasema wenyewe kwenye kudukua, unajua swala la kudukua lipo hadharani, sio swala la kupinga kwamba Abigail Chams kama akishindwa basi tutaamini kwamba kura zimeongopewa. Kama watazingatia kura za likes na vitu vingine pale, Zimeongopewa. Unajua kwa sababu gani unasema TXC wanafanya udukuzi wa likes? Ukitaka kuangalia engagement, unapoongelea engagement kwenye post au kwenye mtandao wa kijamii, unaongelea kuhusu like, unaongelea kuhusu comment, unaongelea kuhusu share. Abigail Chams mpaka sasa hizi mpaka inafika jana kama saa 6 saa 5 alikuwa ana like zaidi ya 740,000 na kitu. Still TXC walikuwa na like zaidi ya 720,000 na kitu, I mean 720,000 na kitu, lakini mpaka inafika saa 7 usiku tunafuatilia sana, unajua, kwa sababu tunaogopa sana udanganyifu. Tunafuatilia na kuona pale baada ya saa 7 kama saa 6 na dakika zake Abigail Chams ana like 747K, lakini ana wale TXC wana like zaidi ya 770 na kitu. Leo unajua kuangalia sasa saa ngapi? Sasa saa 7 kitu kama hivyo ndio. Yes, saa 7 walikuwa na like ya 770, lakini sasa hizi nenda utakuta wana like 800, yani within a minute how wana like 821K. Kwa nini unadukua? Tunasema unajua, tusiseme tu, tusiongee kwa sababu ya kuonyesha kwamba tuna support cha nyumbani. Hapana, ule uhalisia pia upo. The reality of evidence inaonekana kwa upande huo ni kwamba engagement nilivyokuambia ni engagement inahusisha engagement ya like, comments na share, vitu vikubwa ipachana na favorites. Hapana. Abigail Chams comments zake zinaonekana, ana comments nyingi sana zaidi ya 40,000 kitu kama kile, zaidi ya 40,000, ana share zaidi ya 2,000. Ukitaka kuangalia TXC wana like kama sio 2,000, 2,000 na kitu, na wana share 400. Unaona ndio una tofauti kubwa. Unajua vitu inabidi visipishane sana. Unajua hata wadukuzi wenyewe wanashindwa kutumia akili kidogo. Inabidi kama unadukua, inabidi kama una boost like, jaribu kuboost na comment. Lakini pia ukitaka kuangalia upande wa likes za ya TXC, ya account za watu ambao wana like ni account ambazo hazieleweki. Account unaweza kukuta account haiko active. So ana like vipi? Amefikaje ku like? So na swala la udukuzi pia kamati ya BET iliangalie vizuri, ilizingatie vizuri sana. Kabisa janja janja za mitandao zipo. Ni kweli Afrika Kusini wametuzidi kiteknolojia, kwa hiyo sasa wanatupiga pale, unajua wanasema wanapiga kwenye mshono. I mean wanatumia madhaifu yetu vibaya, unajua kwamba pengine wametuzidi kwenye teknolojia, pengine kama hivyo ya habari, mawasiliano, so udukuzi unakuwa mkubwa sana. South Africa wametuzidi ni kweli, lakini sasa mpaka wanadukua kwenye vitu kama vile hawajali kwamba sisi tunaathirika vipi, unajua, kwa sababu tunaamini kwamba tuzo kama ikirudi kwetu ni heshima kubwa sana East and Central Africa, na yule ni msanii wa kike best in international. So nadhani kwamba ijaribu kuzingatia na kwa sababu najua wanaweza wakajua kwamba wamedukua au hawajadukua. So kama wakipitia na kuliangalia vizuri, nadhani kwamba tuzo itarudi nyumbani na tutapata heshima kubwa sana for us as Central and East Africa, unajua so janja janja nadhani kama zingepunguzwa na wangeangalia kwamba tumedukuliwa kwa namna moja au nyingine. Yes.
Lakini pia leo kuna tukio kubwa sana la JP 2025, ikimaanisha kwamba ndoa ya sherehe, sababu ndoa ilishafanyika, sherehe kati ya Jux na kipenzi chake Priscy. Sasa kule Nigeria sherehe za kutrend sana, hata ngoma ya Jux ile ya Gold Design iliweza kupanda kwenye chati kubwa sana kule Nigeria. Sasa expectation yako leo kwenye usiku wa JP 2025 vipi, unaonaje? Tuweza kwa uzidi wa Nigeria ambao ulifanyika kule Nigeria?
Yes, inawezekana. Unajua kwamba kwanza kabisa usiite harusi tu, hapana. Ni international wedding. Hautaka kuzingatia moja kati ya peji kubwa ambayo inajulikana, peji ya umbea hapa duniani, The Shade Room kama sosei kutoka Marekani pia inajua, na ni mara chache sana kuona, I mean, posti za Afrika zimepostiwa kule. So ni best international wedding ambayo inaenda kutokea pia siku ya leo, na pia ukitaka kushindanisha harusi ya Nigeria na harusi ambayo itafanyika Tanzania, mimi nadhani kwamba kwa sababu hatujajua, lakini mimi naamini ya leo itakuwa kubwa sana. Kwa sababu gani? Harusi ya Nigeria pia ilikuwa kubwa, ndio zilifanyika kama harusi kama sio tatu mbili, ile ya mwisho ilikuwa kubwa sana, white wedding, lakini ya leo inaenda kufunga. Kwa sababu gani? Kwanza ni harusi ya mwisho, wanasema wenyewe final grand kama sosei, sijui nimekosea au vipi. Wanasema ndio ya mwisho kabisa, so naamini kwamba nguvu itakuwa kubwa sana, pesa itakayotumika itakuwa ni kubwa sana, so naamini ya leo itafunika ile harusi ambayo ilifanyika Nigeria. Na pia napenda kumpongeza Jux kwamba anajitahidi bana, unajua wanasema kwamba pesa ndo mtaji, pesa ndo kila kitu, money is everything. Unajua pesa inatumika bana, yaani kama ingekuwa ile ni mtaji wa maelekezo kwenye biashara, basi jamaa angekuwa tajiri sana. So mimi Mimi nadhani kwamba harusi ya leo na harusi ya Nigeria iliyofanyika mara ya mwisho, mimi naamini ya leo itafunika sana, kwa sababu leo ndio ya mwisho na lazima watataka kuweka heshima zaidi, na naombea kila la heri na harusi ifanyike vizuri na tukutane pia kwenye harusi hiyo pale Superdome.
Lakini nadhani kuzo kidogo swala la kizushi. Kwa Jux Tanzania ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri, lakini tukiwa kwenye A list ya wasanii ambao wa Tanzania, Jux anaweza akawa kwenye labda top 5 au top 3, kimaanisha kwamba namba moja obvious ni Diamond Platnumz. Sasa je, Diamond Platnumz akifanya sherehe kama hivi vipi anaweza kumpindua Jux?
Kumpindua itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond Platnumz unavyosema, unavyoongelea mahusiano ya Diamond Platnumz current, tunaongelea masuala mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Unajua, japo hatujajua Diamond atamuoa nani, lakini tunaongelea mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kitakachofanya harusi ya Jux iwe kubwa zaidi ya Diamond Platnumz ni kwamba wahusika, tunasema bwana harusi na bibi harusi. Jux imekuwa very international kwa sababu ya mtu ambaye ameenda kumuoa Nigeria. Unajua hapo Prince sio Nigeria tu, lakini Nigeria ambaye ni moja kati ya celebrities wakubwa sana hapa Afrika, pia nje ya Afrika. Tangu mtoto alikuwa akishakuwa maarufu, ametokea kwenye familia maarufu sana, familia ya kitajiri, unajua. So ilikuwa ni harusi ilikuwa very very global kwa sababu ya utaifa wa hawa maharusi wawili, Prince pamoja na Jux, unajua. So kama Diamond labda kama akimuoa mtu wa mbele zaidi, kama akimuoa tuseme Fantana kutoka Ghana huko, pia inawezekana ikawa very very global na ikawa imeenda viral sana, lakini sidhani kama Diamond atamuoa Zuchu basi hawezi kumkutia ukubwa wa harusi ya Jux. Harusi ya Jux imekuwa kwa sababu ya utaifa wa maharusi wawili. Prince imehusisha Nigeria nchi kubwa sana na ni mbali vile, unajua, so imekuwa very very global, tofauti na kama akimuoa Zuchu harusi zitaishia hapa hapa, kwa sababu unataka uniambie harusi imefanyika, harusi ya Jux imefanyika Nigeria, zimefanyika Nigeria, harusi za kikabila wanasema za kitamaduni zimefanyika Nigeria, nyingine zimefanyika Tanzania. Sasa Diamond ataenda wapi? Ataenda Zenji. Kwa hiyo inakuwa tofauti sana. So mimi nadhani labda ajipambanue naye aende akaoe Nigeria au akaoe Ghana huko, unajua, au akaoe kwenye Afrika Kusini, pengine labda inaweza ikawa very very international, lakini nadhani kwamba kama akimuoa mbongo ambaye tunamjua pengine ni Zuchu au whatever the case, sidhani kama itafikia ukubwa harusi ya Jux.
Nikushukuru sana Balama.
Mimi nashukuru sana brother.
Eh bwana, mwana Balama.